Hii ni video fupi ambayo imetolewa na moja kati ya muuguzi ambaye anapatikana huko nchini Taiwan, na video hii inaonyesha wauguzi kadhaa ambao walikuwepo pale katika wodi moja ya watoto wachanga mara baada ya tetemeko la ardhi kutokea huko nchini Taiwan. Sasa wauguzi hao moja kwa moja walionekana wakishikilia vile vifaa ambavyo vimetumika kuhifadhia watoto wachanga. Kitendo cha kuvishikilia vifaa hivyo ni katika mlengo wa kuwaokoa watoto wao wasiweze kupata madhara ya tetemeko la ardhi. Ni kitendo cha kishujaa kweli ambacho kimefanywa na wauguzi wa hospitali moja huko nchini Taiwan. Muuguzi mmoja nchini huko ametoa video hii inayoonyesha wakati yeye na wauguzi wenzake walipojaribu kuwalinda watoto wachanga wakati tetemeko la ardhi lilipokikumba kisiwa hicho. Wauguzi hao walikuwa na wasiwasi kuwa huenda kuta za hospitali hiyo zingeweza kuanguka na kuwadhuru wachanga hao. Video hii imetolewa na shirika la utangazaji la nchini Uingereza BBC. Sasa na mimi nimekusogezea hapa kupitia VOT Media uweze kuona kwa namna gani ambavyo watu huwa wanajitoa na kujituma sana sana kulingana na kazi zao ambazo wanazifanya. Wengi wanasema kwamba uuguzi ni wito, pengine labda ndo maana hata wauguzi hao wameweza kuitikia wito huo na kufanya kitendo hichi cha kishujaa na cha kijasiri kweli kweli. Pengine inaweza ikawa ni mfano kuigwa kwa mataifa mbalimbali pia, watu ambao wanafanya kazi kwenye kada tofauti tofauti. Pengine kama unaona una nguvu na nafasi ya kuweza kutengeneza suluhu katika jambo fulani, chukua hii hapa kama lesson, chukua hii hapa kama somo, alafu ishi nayo. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho kimefanywa na wauguzi wao? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za VOT Media. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina la VOT Media. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.